Wakaazi katika kaunti ya Machakos wanatathmini siku hii na kumbukumbu zake na jinsi ilivyoleta uhuru wa kujieleza na kuimarishwa kwa demokrasia.
Nafurahia hii siku ya Sabasaba sana, sababu nikiangalia kutoka hii enzi zile za zamani tulikuwa na chama kimoja, hakika tulikuwa tumekandamizwa na hiyo serikali kabisa, lakini kutoka ile wakati hii mashujaa wetu akina Raila Odinga na wale wengine akina walipotupigania tukawa na chama mingi. Siku hizi tuko na uhuru wa kuongea. Zamani tulikuwa hata huwezi kuongea mambo ya serikali, mkiwa watatu hivi mnashikwa bure na mnaenda kupelekwa mpaka seli, lakini siku hizi tuko na freedom ya kuongea, isipokuwa maisha imekuwa ngumu sababu ya hii vile mambo inaendelea. Ningeomba hata serikali angalau iangalie, sababu imetufinya sana.
Wakazi hao pia wanashukuru kwani kila mtu ana uhuru wa kujieleza na kuondoa taratibu nyingi ambazo zilikuwa kikwazo hata wakati wa kutafuta huduma.
Nimefurahi sana kwa hii siku sababu hii siku ndio ile siku mwananchi wa Kenya amekuwa huru. Hapo awali tulikuwa hatuna uhuru wa kusema. Kama kuna shida fulani unaogopa, pengine ukisema utakuja kunyongwa ama pengine ujipate umefungiwa seli. Kwa hayo tunafurahia kwa kuwa na vyama mingi, sababu kila mtu ana uwezo wa kuweza kujieleza.
Wakati kulikuwa na one ruling party, ilikuwa vigumu sana kwa kuongea upande wa kisiasa, kwa sababu hiyo chama ilikuwa inafinyilia watu. Lakini saa hii kwa sababu ya multipartyism, watu wako na rights za kujieleza bila kuogopa chochote.
Emmanuel Maundu, Undugu TV.